Halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2019 ilipata ugeni mkubwa kutoka ubalozi wa Japani wa kuzindua jengo lililogharimu zaidi ya shilingi milioni 135 zilizotolewa na serikali ya Japani baada ya taasisi ya Tulia Trust kupitia mkurugenzi wake naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson kufanya juhudi za kuongea na serikali ya Japani kuweza kuwasaidia watoto wa shule ya sekondari ya Masoko ambao walikuwa hawana bweni pamoja na vyoo. Mheshimiwa Shinichi Goto, balozi wa Japani nchini Tanzania, amewahakikishia wanarungwe kuwa serikali ya Japani itaendelea kusaidia maendeleo ya nchi ya Tanzania na kusema tukio hilo ni hatua nyingine katika kuimarisha ushirikiano mzuri uliopo baina ya nchi hizo mbili.
Ningependa kuwashukuru watu wote kutoka Rungwe. Ninawahakikishia kwamba Japani itaendelea kusaidia maendeleo ya nchi yenu. Natumai tukio la leo ni hatua nyingine kubwa katika kuimarisha ushirikiano mzuri uliopo baina ya nchi hizi mbili, Japani na Tanzania.
Tunashukuru Mheshimiwa Balozi wa Japan alikuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa bweni la watoto wa kike ambalo limejengwa kwa msaada wa watu wa Japan. Na siku ya leo ndio siku ambayo wanafunzi wataingia humo mabwenini kuanza kulala. Ni bweni la watoto wa kike katika shule ya sekondari Masoko, na watoto watakaoanza kukaa hapa kwa sasa ni watoto wa form 4 wa kike, kwa sababu bweni hili lililojengwa limegharimu kiasi cha shilingi milioni 137 na litaweza kuchukua wanafunzi kiasi cha 48. Kwa hiyo wamejenga vizuri, mabweni yako mawili katika hili moja, alafu pia kuna vyoo 8, kuna vyoo 6 na mabafu 4 na sehemu ya kufulia. Pia kuna tenki kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa ajili ya watoto wa kike. Sasa hili bweni ni la muhimu kwa sababu katika kata hii nzima shule hii inachukua watoto wa shule za msingi 7 na wanatembea kutoka vijiji 7 kuja kusoma hapa. Kwa hivyo wanaenda mwendo mrefu sana. Wengine wanaenda kilomita 10, wengine 12, wengine wanaenda mpaka kilomita 20. Sasa mtoto akitembea kilomita 20 manake asubuhi aje kilomita 10 alafu kilomita zingine wakati wa kurudi. Manake ni muda mrefu sana anautumia katika kutembea. Na wakati huo huo ukimchukulia sasa mtoto wa kike manake anakutana na changamoto nyingi barabarani. Manake atoke usiku nyumbani ili awahi shule. Lakini pia atafika usiku nyumbani na hivyo hawezi kusoma. Na kwa sababu maeneo haya ni ya vijijini, hakuna usafiri wa moja kwa moja kwamba mtoto anajua akitoka darasani anapanda basi labda anaelekea nyumbani. Kwa hiyo maana yake mtoto anaweza akafika saa 3 nyumbani kwa mwendo wa mguu, na pia atoke nyumbani saa 10 ili awahi kuja shule. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana ubalozi wa Japan kwa kusikia maombi yetu tuliyowapelekea, na sasa bweni liko tayari kwa ajili ya wanafunzi. Lakini kama nilivyosema, shule hii ina wanafunzi zaidi ya hao 48. Kwa hivyo tunaendelea kuhimiza jamii kuendelea kushirikiana na uongozi wa shule, lakini pia na halmashauri, ili michango iendelee kutolewa, watoto wetu wasome vizuri na waweze kupata mahali pazuri pa kukaa, kwa sababu wakienda mwendo mrefu maana yake viwango vya elimu havitaweza kukua. Na sasa tunaamini kwamba wanafunzi watakaoanza kukaa hapa watafanya vizuri zaidi masomo mwaka huu, lakini hata wale ambao watakuwa hawakai hapa ni wasihi sana na wao wasome kwa bidii. Bado tunaendelea kutatua changamoto za mahali pa kukaa kwa watoto wa kiume, lakini pia kwa idadi ya watoto wa kike ambao hawataweza kukaa hapa kwa sasa. Kwa hiyo zoezi zima la leo lilikuwa kwenye hili eneo.
Ninayo furaha kubwa sana kupata nafasi hii kuzungumza hapa. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka niseme ni kumshukuru Mheshimiwa Balozi kwa sababu ametoka kote huko, amekuja mpaka hapa. Mimi ndio nimetoka naye wilayani. Barabara tuliyoipita tumeiona sisi wenyewe. Nilitamani kwamba, nilitarajia angefika mahali akasema turudi, lakini hakurudi. Akasema lazima nifike Masoko. Hili ni la leo. Lakini shukrani nyingine ni kwa kila ambacho tumekiona mbele yetu, tumekuja kukishuhudia wote. Baada ya Mheshimiwa Naibu Spika kubisha hodi katika ubalozi wao, Kuomba msaada kwa ajili ya kujengewa hosteli ya wasichana katika shule ya sekondari Masoko, ubalozi wa Japani haukusita kukubali. Ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kuendelea kuomba Mungu awazidishie pale walipotoa. Kiukweli shida tunazo nyingi, lakini siku ya kupata hauwezi kuendelea kuomba. Tutaendelea kuomba wakati mwingine, kwa sababu mengine ameyaona mwenyewe. Tunaweza tukamwambia tunaomba utusaidie barabara hata kama ni ya changarawe kutoka Tukuyu kwa ajili ya kuja kufika kwenye shule hii, ili tuwe tunafika kwa urahisi zaidi. Nayo ni maombi. Lakini baada ya kumshukuru balozi wa Japani na nchi yake kwa ujumla, mimi niseme kwa mama yetu naibu spika. Naibu spika, unafanya mambo mengi, na ninapozungumza mimi hapa leo sisemi kwa mara ya kwanza. Unafanya mambo mengi. Hata hii hosteli tunayoiona hapa ipo na nyingine Buyaga huko na maeneo mengine. Na bahati nzuri mama yetu wewe sio mchoyo, ni mzalendo namba moja na namba mbili. Maana mzalendo namba moja tunamjua. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mzalendo namba moja. Lakini kwa Rungwe na wewe ni mzalendo ambaye ni wa kupigiwa mfano. Tunakushukuru sana kwa shughuli unazozifanya, lakini zaidi kwa leo tunakushukuru kwa kazi ambayo tunaiona hapa. Ni ukweli usiopingika kwamba tunahitaji hosteli za wasichana, kwa sababu wasichana hawa wanahitaji kupata utulivu ili wapate elimu. Hii ya kusoma na kurudi nyumbani, wanakutana na changamoto nyingi, wanakutana na vikwazo vingi, lakini mama yetu wewe ukaliona hili ukaanza kulishughulikia. Tunakushukuru sana mama.
Mheshimiwa Balozi wa Japani nchini Tanzania, shule ya sekondari Masoko ilianzishwa mnamo mwaka 2004 ikiwa na lengo la kusogeza na kuongeza wigo wa upatikanaji wa elimu ya sekondari karibu na wananchi. Pia ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya elimu ya taifa. Kwa shule hii inahudumia jumla ya shule 7 za msingi ambazo zimetawanyika katika umbali wa kilomita 7 hadi 12, umbali ambao wanafunzi wanalazimika kutembea kwa miguu kila siku za masomo. Mheshimiwa Balozi, kwa kipindi chote cha uhai wa shule hii, jamii ya kata Masoko pamoja na wadau wengine wa elimu wameshuhudia changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi wa sekondari ya Masoko ambazo kwa namna moja au nyingine zinakwamisha juhudi za wanafunzi kupata elimu na maarifa tarajiwa. Hivyo jamii ya wanamasoko, wadau mbalimbali kwa kushirikiana na serikali wameendelea kushirikiana ili kuondoa changamoto zinazoikabili shule hii. Mheshimiwa Balozi, changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu imekuwa ikileta athari kubwa kwa wanafunzi wote wa kike na wa kiume katika kupata elimu. Wengi wao wanafika shule wakiwa wamechoka na kushindwa kushiriki vizuri katika kujifunza na hivyo kuathiri viwango vyao vya ufaulu ukilinganisha na wenzao wanaoishi jirani na shule.
Asas Dairies Limited Iringa tumeaminiwa na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika uandaji wa maziwa halisi ya kunywa yanayotokana na ng'ombe. Uimara wa afya yako ndiyo dhamira yetu. Asas Yogurt Cups, nyepesi kubebeka katika ladha ya vanilla, mango, raspberry, pineapple, passion, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Drink Yogurt, ujazo wa gramu 400 itakuburudisha kwa ladha ya vanilla, strawberry, mixed fruit, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Bucket Yogurt kwa ujazo wa lita 4. Asas Flavored Milk UHT katika ladha strawberry, vanilla, coffee na chocolate. Asas Mtindi kwa ujazo wa nusu lita. Maziwa ya Asas ni matamu na yanapatikana mikoa yote Tanzania. Wasiliana na huduma kwa mteja kwa simu nambari 0754442444 au 0710300300. Asas Dairies Limited Iringa. Quality is our excellence.
Kazi ni kwako.